Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Msosi Kitaani kinachorushwa East Africa TV. Jina langu ni Malaika Food and Fish. Leo katika mapishi yetu nimeandalia samaki wa kukaanga ambaye ni sato pamoja na chapati za kusukuma. Karibuni sana muenjoy na mimi. Wapenzi watazamaji cha kipindi chetu cha Msosi Kitaani, kama awali nilivyowatambulisha kuhusu mapishi yetu ya leo, basi karibuni sana katika jiko letu ili tuweze kujumuika katika vitu vyetu vizuri. Kama mnavyoona hapa kuna samaki wetu sato, hapa kuna limao pamoja na viungo vyetu. Hii hapa ni kitunguu saumu. Hii kitu ukiweka katika samaki lazima samaki atakuwa na testi. Alafu hapa kuna chumvi, kama mnavyojua chumvi ni kiungo cha jikoni. Alafu hapa kuna binzari nyembamba hii ya unga kama mnavyoiona rangi yake. Hapa kuna fish masala. Hii ni pilipili yetu, zile pilipili nzima zile za kunukia ni hii hapa. Pia ukimweka kwenye samaki anakuwa yuko vizuri. Na hii hapa ni ajina jiko, pia samaki anakuwa na testi fulani hivi. Hapa pia kuna uzile, yani wakati wa kuweka viungo vyetu vyote unakuja tu unadondoshea kwa juu uzile. Na hii hapa ni limao ambayo ukimweka samaki unaweka vitu vyote alafu limao unakuja unalimalizia mwisho ili samaki aweze kuingia vitu vizuri, yani hawe ana testi kabisa kwa ajili ya kulika vizuri kabisa. Karibuni sana. Kabla hujaanza kumwandaa samaki wako, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, lazima uwe na vitu hivi vizuri ambavyo ili samaki wetu awe na ladha na awe na testi. Karibuni sana, muenjoy katika kipindi chetu. Karibuni sasa. Sasa hivi ndo tunaanza katika maandalizi yetu ya kumwandaa samaki wetu. Kama mnavyoona hapa, unachukua samaki wako ambacho hiki hapa ni kipande cha mkia, unakifanya kiwe cha kwanza, unamkata hivi taratibu kabisa. Nitawaambia faida ya kukata hii mistari ili watazamaji wetu muweze na nyinyi kufaidika huko mlipo manyumbani. Unamkata samaki wako vizuri kama unavyomuona hapa. Kama mnavyoona tumemkata hivi ni kwa sababu samaki ukishamwandaa kama hivi, ukimtia viungo vyake vile vinakuwa vinakolea vizuri. Kwa hiyo hata kama ukiwa unafanya biashara au kwa ajili tu ya matumizi ya nyumbani, mtu yoyote akila chakula chetu anaona hey, samaki mbona iko tofauti, anakuwa na testi nzuri. Baada hapo unachukua chumvi yako vizuri kabisa kama mnavyoona hapa. Unachukua hii fish masala toka awali niliwaambia, unampaka vizuri samaki wako. Hii binzali ya unga unaongeza tena na fish masala huku pembeni tena. Unatenda fish masala vizuri. Sasa unachukua kitunguu saumu, unamuingiza vizuri kitunguu saumu kwenye ile mistari ambayo samaki wetu anakuwa ana test. Yaani kitunguu saumu ni kiungo kimojawapo cha jiko. Kwa hiyo unazidi kumuingiza vizuri viungo vyetu vikolee. Kuna wengine wanapendelea pilipili, lakini kuna wengine hawapendi, hasa kwa watu ambao wana watoto. Kwa hiyo unachukua tu pilipili yako kidogo tu, kidogo sana kwa ajili ya familia ili wengine wasiweze kuboreka. Unamwandaa vizuri, na hii hapa ni ajina jiko, unanyunyizia kidogo kama mnavyoona hapa. Tunakuja tunamalizia na limao. Unaona samaki wetu hapa anakuwa yuko tayari vizuri kabisa, ameingia viungo, unamweka pembeni vizuri kabisa. Kuna wengine wanapenda kutia maziwa ama mtindi, anakuwa pia na ladha nzuri, anakuwa na test. Kama mnavyoona kipande chetu cha sato ambacho kimpendeza vizuri kabisa, yani unamweka pembeni kama mnavyomuona, na huyu naye tunamkata kama vile tulivyomkata yule awali. Unakata vizuri kabisa. Huyu utamkata mara mbili, inategemea na ukubwa wa samaki. Haya, unachukua chumvi yako kidogo. Kama unavyomuona samaki wako akiwa tayari, tunamweka fish masala katika zile sehemu za uwazi ambazo tumezikata kama tulivyomfanya yule awali. Unaweka fish masala vizuri ili aweze kuingia kabisa. Hadi hii sehemu ya bichwa huku pia unamweka fish masala.
Baada hapo unachukua pilipili yako kidogo, sio sana, ili mtu akila chakula chako hii isiwe ikamsumbua kidogo. Na hii hapa kama nilivyosema awali, hii ni ya jina jiko. Hiki ni pia kiungo kizuri sana, kinaleta testi katika chakula chetu chochote, ambacho hiki pia cha samaki unamkoleza vizuri. Usisahau pia na huku kwenye bicho, maana huku pia mwingine anakuwa anapenda sana kula bicho, kwa hiyo anakuwa na testi yake. Hapa kuna kile kitunguu chetu saumu pia unaweka katika ile mistari, usisahau. Yaani unamfanya hivi kabisa ili aweze kuingia vizuri. Unamrejea tena, unamgeuza na upande wa pili. Viungo vyetu vinakuwa vinaingia vizuri kama mnavyomuona hapa. Yaani amependeza kabla hajakauka bado. Tunachukua na hii binzari nyembamba kidogo, sio sana kwa sababu hii ukiweka nyingi inakuwa ina harufu fulani, mwingine anakuwa hapendi. Kwa unamweka samaki wako vizuri kabisa. Vijichumvi tunaviongeza kidogo, maana samaki bila chumvi anakuwa hawezi kulika. Na huyu pia kipande chetu cha pili kinakuwa kiko tayari. Kwa hiyo hapa baada ya kumaliza, mwingine anaweza akaamua amweke katika freezer kidogo. Unaweka na maziwa kidogo alafu unamweka katika freezer. Kwa hiyo vile viungo vinakuwa vinazidi kuingia kama dakika 5. Then unamtoa unamweka pembeni. Unaweka mafuta yako katika pani yetu kama hapa mnavyoiona kwa ajili ya maandalizi mengine ya kuweza kukaanga. Samaki wamependeza kabisa, viungo vimekolea. Kwa hapa mteja wetu kwa ajili ya kula, alafu tulisahau limao. Samaki wetu tayari kama mnavyoona wako tayari kwa ajili ya kuweza kuwakaanga. Hivyo kabla hatujaweza kuweka katika pani yetu, tunachukua sahani yetu safi ambayo ipo katika mazingira mazuri tuweze kuandaa kwa ajili ya kuweka katika pani. Hii ndiyo sahani yetu. Tunaweka samaki wetu hapa na huyu tunamweka hapa. Akiwa iko vizuri kabisa, amependeza. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani kupitia East Africa TV. Hivyo sasa hivi tunaweza kuenda kuwasha jiko letu kwa ajili ya kukaanga samaki wetu. Karibuni sana. Na moto ambao tunatumia kukaangia samaki wetu lazima uanze na moto mkali, ili tukiweka mafuta katika pani yetu mafuta yawezi kupata moto vizuri. Unahakikisha kabisa mafuta yako yanapata moto, yani yanatoa moshi, ndio unaweka samaki wako. Kwa hiyo hii hapa pani yetu iko tayari, ipo kavu kabisa, haina maji wala nini. Tunachukua mafuta yetu tunaweka taratibu kabisa kwa kiasi hiki, kwa sababu samaki wetu sio wengi, wanatosha. Kama mnavyoona mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, samaki wetu wako tayari, huku tunangojea mafuta yetu yaweze kupata moto na kuweza kuweka samaki wetu katika pani. Baada ya mafuta kuweka jikoni, tunasubiria kama dakika 3 ili yaweze kupata moto vizuri na kuweza kuweka samaki wetu. Na hivi vitu vyote vikiwa tuko tayari. Kwa hiyo hii hapa tushamaliza kazi, haina kazi tena, tunaweka pembeni. Tunachukua huu pawa wetu kwa ajili ya kuweza kumchota samaki mafuta yakishapata moto na kumweka katika pani yetu. Vitu vizuri jamani, yaani samaki atakuwa na taste nzuri na ni mtamu sana. Mafuta yanaendelea kupata moto, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani. Kama mnavyoona hapa anapata moto tu vizuri pani yetu. Mafuta yangu nafikiri yameshapata moto vizuri. Kwa hiyo sasa hivi mafuta yanaendelea, mimi huku namwandaa samaki wangu taratibu kabisa kwa ajili ya kumweka katika pani yetu. Unaona hii ndio nilokuwa naisubiria sana, naitaka. Yaani kama hivi yanachemka yenyewe mafuta vizuri kabisa. Unamweka kipande kimoja kimoja kwa sababu inategemea na ukubwa wa pani yetu. Kwa kipande chetu cha samaki cha kwanza kabisa tumekiweka hapa katika pani yetu na mafuta yetu yameshapata moto taratibu. Kwa hiyo huku tunamsubiri samaki wetu wakati anaiva vizuri, tukishamtoa tunamweka katika kichujio chetu safi kabisa achuje mafuta, then tunamweka katika sahani nyingine kavu. Karibuni sana mjumuike na mimi katika kipindi chetu cha Msosi Kitaani kinachorushwa East Africa TV. Unamwacha huku ukimwagia mafuta juu taratibu taratibu. Kwa hiyo hata mara ya pili ukishamgeuza huku amekuwa amezoea ile hali ya mafuta. Taratibu taratibu ukiwa ukimwagia huku, samaki wetu anaendelea kuiva vizuri. Tumeandaa sahani yetu kwa ajili ya kuweka samaki wetu vizuri kabisa. Tunamtoa samaki wetu huku tukimchuja mafuta taratibu kama hivi. Tunamchuja mafuta vizuri, samaki wetu amekauka vizuri pande zote mbili. Tunamweka katika hii kichujio kwa ajili samaki aweze kuchuja mafuta vizuri. Hapa nimepunguza moto wangu kwa sababu kwenye pani hakuna samaki mwingine. Kwa baada ya kuweka moto mkali unapunguza kuweza kumwandaa samaki mwingine kwa ajili ya kuweka katika pani. Unapomweka katika pani unaongeza moto vile vile kama mwanzo ambavyo nimefanya. Karibuni kuenjoy tena. Kwa hiyo tunachukua kipande chetu cha pili cha samaki wetu ambacho ni kipande cha bichwa, tunamweka tena katika mafuta yetu. Tunamwagia mafuta kama awali nilivyofanya, akiwa anaiva taratibu vizuri kabisa. Chakula kitakuwa kizuri kabla hakijalika, lakini kwa mgeni wetu ambaye ataweza kuonja chakula hiki, na imani atakipenda na atakifurahia sana. Samaki wetu huyu pia yuko tayari kabisa. Tunamtoa huku napunguza moto wangu. Namchujisha mafuta kama yule awali. Tunamweka katika chujio yetu ili aweze kuchuja vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, tumeshamaliza kumwandaa samaki wetu na vile vile tumeshamkaanga. Hivyo tumemweka katika chujio ili aweze kuchuja mafuta na apoe vizuri kwa ajili ya kumweka sahani kwa ajili pia ya kuweza kuliwa. Kama nilivyowaambia toka awali, leo tutakuwa tuna mapishi yetu mawili ambayo ni samaki pamoja na chapati za kusukuma. Hivyo usikae vipunde, karibu katika pishi letu lingine la chapati za kusukuma. Karibuni sana. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu ambacho tunaendelea. Hili ni roast letu la kupaka ambalo tunaliandaa hapa. Tumeweka hivi viungo vyetu hapa ambavyo nimekatia, kuna carrot, kuna hoho, kuna kitunguu maji, hii kuna pilipili mtama au pilipili manga nzima. Halafu kuna na kitunguu maji vile vile. Hii nimefanya mchanganyiko wa vitu hivi vyote. Utaona ambacho kinaenda kutokea wakati wa kukaanga. Ni kizuri sana, mwenyewe utapenda. Karibuni sana. Sasa hivi tunakwenda kuwasha jiko letu. Kama mnavyoona, tushabandika sufuria yetu jikoni. Tunaacha kwa dakika moja tu hivi vimajimaji ambavyo vipo humu. Hakikisha sufuria yako inakuwa iko kavu kabisa.
Ili uweze kuweka mafuta yako vizuri, yakipata moto unakuja unaweka mchanganyiko vyako wa viungo hivi hapa. Sasa hivi tunaenda kuweka mafuta yetu ya kula kama haya ambayo mnayaona ni kidogo tu, kama vijiko vitatu inatosha. Mafuta yetu yamepata moto kidogo na hayatakiwi yapate moto sana kwa sababu viungo vyetu ambavyo mchanganyiko huu vinaweza vikaungua. Kwa hiyo tunachukua hiki kisosi chetu ambacho tumechanganya viungo vyote, tunaweka katika sufuria yetu. Taratibu kabisa, usiweke kwa nguvu kwa sababu kuna vimajimaji ya hii vitu yanaweza yakakurukia yakakuunguza. Kwa wakati unaweka taratibu kabisa. Tunaendelea kugeuza taratibu viungo vyetu. Mchanganyiko wetu unazidi kuwa tayari kabisa. Kama mnavyoona, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani, vitu vizuri kabisa. Sasa hivi tunakuja katika hii sosi yetu ya nyanya hapa ambayo nimeweka na kitunguu swaumu kwenye hii nyanya. Kwa hiyo unakoroga hivi humu humu taratibu kabisa kabla sijatia katika sufuria yetu. Kwa hiyo unaendelea kukoroga taratibu mpaka kile kitunguu swaumu kichanganyike na hii sosi yetu ya nyanya. Unakoroga taratibu. Kwa hiyo tunachukua hii sosi yetu hapa kama mnavyoiona, tunaitia katika sufuria yetu. Tia taratibu, hakikisha umetia yote. Tunaendelea sasa kukoroga sosi yetu. Tunakoroga, tunaongeza na moto kidogo kwa sababu nilipunguza. Unakoroga taratibu, unachukua chumvi, unaweka kiasi kwanza, afu unaendelea kukoroga taratibu. Unaendelea kukoroga taratibu sosi yetu. Kama unavyoona rosti letu linachemka hapo taratibu taratibu, likiwa limeshaanza kupendeza, vitu vizuri. Unaacha kama dakika 5 rosti iliweze kuiva, nyanya ziweze kuiva na rosti hili liweze kuganda, kwa sababu nimekwambia toka awali rosti letu ni la kupaka. Kwa hiyo haitakiwi iwe mchuzi maji maji. Kwa hiyo hili rosti linatakiwa ligande ili mtu akila ajisikie taste fulani aweze kuenjoy samaki wake. Sababu samaki tumewafanya kama mlivyoona awali, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Msosi Kitaani, ni samaki wa kukaanga. Kwa hiyo na rosti letu lazima liwe kavu. Kwa hiyo liache taratibu kama dakika 5. Mi huwa chumvi yangu nikiweka inakuwa iko sawa, kwa hiyo haina haja ya kuonja. Kwa hapa tunaacha msosi wetu ili uweze kuchemka vizuri. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani, rosti yetu ama sosi yetu iko tayari. Sasa hivi namchukua samaki wetu ili tuweze kumtia rosti yetu juu. Hiyo ndio inaitwa samaki wa kupaka. Kama mnavyoona, hivi ni vipande vyetu, ile samaki ambayo nilowaambia iko tayari. Kwa hiyo sasa hivi nachukua hii sosi yetu taratibu kabisa ikiwa jikoni. Unaona ilivyokuwa nzito, kwa tunaanza kupaka. Hii ndio inaitwa samaki wa kupaka. Baada ya roast letu ama sosi yetu hii ya samaki sato kuwa tayari, kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, chakula chetu cha samaki wa kupaka yuko tayari kabisa. Tunaenda kumweka mezani ili tuweze kuandaa pishi letu la pili ambalo ni chapati za kusukuma. Kwa hiyo mgeni wetu wa leo ataenjoy na kulia huu mchuzi pamoja na rosti hili ama sosi hii pamoja na chapati za kusukuma. Karibuni sana jikoni kwa ajili ya pishi letu la chapati. Okay, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani, baada ya kumaliza pishi letu la kwanza ambalo la samaki wa kupaka, sasa hivi tupo katika kukaanga chapati zetu. Hizi chapati nimekandia nazi, Ambao nimekuna nazi yangu vizuri pia katika hali ya usafi. Nimechemsha maji yangu ya uvuguvugu, nikachuja tui langu nikaweka pembeni, nikatwanga hiliki kwa mbali sana ili kuleta harufu nzuri. Nikaweka pia pembeni. Nikachukua unga wangu nikaweka katika bakuli ambalo safi kabisa, halishiki ngano. Kwa hiyo baada ya kuweka ngano yangu, nikachukua tui langu nikachanganya na chumvi pamoja na ile iliki, ambalo kumbuka maji nimechemsha ili kidogo pate uvuguvugu nazi, kwa sababu inakuwa iko vizuri, inakuwa inatoka ikiwa laini na vile vile tui linakuwa liko zito. Baada ya hapo nikachukua nazi yangu nikachanganya katika unga wangu wa ngano, nikachukua sufuria nikaweka kwenye jiko letu, nikachemsha mafuta kidogo, nikaweka mchanganyiko wangu. Kwa hiyo nimechanganya maji ambayo ya nazi, mafuta pamoja na ngano yetu na hiriki kwa mbali na chumvi. Nikakanda karibia dakika 15, inategemea na wastani wa unga huu. Unga wangu mimi nimefanya nusu. Kwa hiyo nikakanda vizuri mpaka unga ukawa laini kama mnavyoona hapa, ushika unakuwa uko laini zaidi. Tunawasha jiko letu na tushaweka pani yetu hapa. Kwa hiyo tunaelekea sasa hivi kukanda chapati zetu kwa ajili ya kuweka, huku tukiendelea kusukuma taratibu donge letu ili tupate duara moja, chapati laini kama unavyoziona. Kwa hata kwenye kusukuma situmii nguvu. Rangi yake inapendeza na inavutia. Unaendelea kama hivi mwanzo ambavyo nimefanya. Unaendelea sasa kuchoma taratibu na huko. Chapati yetu ishaanza kuvutia upande mmoja. Yaani lazima ufanye hivi ili iive pande zote, ive huku pembeni hapa pamoja na huku na katikati. Alafu unaifanya hivi. Ni katika hali ya mnyambuko. Unaendelea upande huu inakuwa tayari, unakuja hivi. Unaona ilivyokuwa. Unapunguza moto kidogo ili chapati yetu isiweze kuungua. Unaona rangi fulani hivi ambayo nzuri imetokea na imeanza kunyambuka hapa hapa ikiwa jikoni. Kwa hiyo unaangalia taratibu, unaongeza moto. Na upande wa pili ili iweze kukauka vizuri kabisa. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani, sasa hivi chakula chetu kiko tayari. Tunaenda kuweka mezani kwa ajili ya mgeni wetu kuja kuonja chakula chetu. Karibu. Karibuni tena wapenzi wetu watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Msosi Kitaani. Wakati ndio huu, wakati mutaradadi kabisa, chakula chetu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa hamu kiko tayari. Na sasa hivi tuna mgeni wetu ambaye hapa mimi na yeye tutajumuika katika chakula hiki kwa ajili ya kuonja. Karibuni sana, nijumuike pamoja na mgeni wangu. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Asante sana dada Malaika, kwa jina naitwa Tom Spina.
Okay.
Na nafurahi sana kuwepo kujumuika na wewe, na pia naishukuru timu ya Msosi Kitaani kwa kuweza kunifanya mimi kuwa mgeni na kuweza kupata kuonja chakula chako kinaonekana kwanza ni kizuri na ni kitamu.
Shukrani. Sasa
Kwa hiyo natamani nianze kukionja, ila na itabidi unipe ruhusa kwanza.
karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Msosi Kitaani. Sasa hivi naenda kumwandaa mgeni wangu kwa ajili ya kumtengea chakula chake kwa ajili ya kuanza kuonja. Karibu sana Bwana Thomas. Karibu. Shukrani sana. Chakula umekionaje lakini?
Kwa kweli wana Msosi Kitaani, chakula cha dada Malaika ni kizuri sana, nimepata nafasi ya kuonja Na pia napenda sana kushukuru timu nzima ya Msosi Kitaani pamoja na East Africa kwa kuweza kunialika mimi hapa leo kupata kuonja chakula kitamu cha dada Malaika.
Nashukuru sana Msosi Kitaani pamoja na East Africa TV leo kwa kuja nyumbani kwangu pamoja na ofisini kwangu hapo kwa kuja kunitembelea. Malaika Food and Fish ni wasambazaji wa samaki, ni wasambazaji wa vyakula majumbani na sehemu yoyote. Alikadhalika tunapika vyakula vyote, tunafanya catering. Ukitaka kumpata Malaika Food and Fish, follow katika akaunti yangu ya Instagram malaika_food_fish. Namba zangu za simu ambayo ni namba yangu ya ofisi Tigo 16 922 384. Hapo unaweza ukapata kila kitu kwa oda tu ambacho unahitaji kwa ajili ya kula. Ukiwa na sherehe yako nyumbani, party, birthday yoyote, kila kitu, kadhalika engage, yani kila kitu. Unaweza ukamfollow Malaika Food and Fish au kupitia namba zangu za simu Tigo ya 16 922 384. Nashukuru sana Msosi Kitaani pamoja na East Africa TV. Nawapenda sana. Bye.